Lakini kwa sababu wachezaji almost karibu wote performance yao imeonekana kuwa katika msimu huu imeonekana kuwa kwenye peak na amekuwa akifanya rotation, amekuwa akiperform. Kwa hiyo hata kwa kocha anayekuja ndio hawezi kuja na kitu kipya kabisa, lazima aanze na kile ambacho mtangulizi wake alikuwa anakitumia. Sasa from there yeye ndio atadevelop kutokana na falsafa yake. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo kwa kocha huyu anaweza akanufaika, kwa maana ataendeleza kwanza kile ambacho mwenzake alikianza nacho na akafanikiwa nacho. Kama wangekuwa hawajafanya vizuri, hapo pengine ndio wangekuja na vision ya kufanya mabadiliko, lakini as far as wametoa mataji hayo matatu, maana yake ni kwamba hata kocha huyu hapa atakayekuja ataingia na mfumo ambao ameukuta. Kwa hiyo mabadiliko ataanza kuyafanya taratibu wakati ana develop siku zijazo.
Mkurugenzi, umezungumzia kuhusiana na sera. Hivi kwa timu za Tanzania zitakuwa na sera kweli?
Ndio kitu ambacho tunachosisitiza, kwa sababu ndio maendeleo, kwa sababu siku zote tumezungumza hapa kwamba dunia ya sasa hakuna kitu kipya, ni kuangalia wenzetu wanafanya nini, wenzetu kwa nini wamefanikiwa, au kwa nini wamekuwa na mafanikio ya muda mrefu. Kwa nini Bayern Munchen kule Ujerumani wao wanatoa taji mara 7, mara 8, mara 9 mfululizo na wapo consistently kwenye performance? Kwa nini? Hasa ni kwa sababu wao wana mwongozo ambao hata kocha yoyote akibadilika akija anaingia kwenye mfumo ule ambao timu imeandaa, na sio kwamba kocha anakuja na mfumo wake. No, anafika pale anakuta kwenye mfumo wa utaratibu wa usajili wa wachezaji, utaratibu wa namna ya kuwatumia wachezaji uko pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata kwa vilabu vyetu katika dunia inapozidi kwenda mbele tunatakiwa kuwa na miongozo hiyo, ili by the time kocha yoyote anapokuja anakuta tayari kuna mwongozo ambao unamuongoza kwenye kusajili wachezaji, kwenye kutumia wachezaji na hata wachezaji aliowakuta.
Mheshimiwa, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na ngao ya jamii. Nilipiga story na msemaji wa bodi ya ligi Karibu Imanda, akatuthibitishia kwamba msimu huu ngao itachezwa mechi nne, timu nne zitashiriki kwenye ngao ya jamii, kwa maana Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida Fountain Gate. Kwako unadhani ni sahihi kuwa na ngao yenye mechi yenye timu nne?
Ubunifu wala hakuna shida yoyote. Kila hiyo ngao ya jamii ni independent, wala hakuna mwongozo wa FIFA unaozungumzia kuhusiana na ngao ya jamii au ngao ya hisani. Wakati ilikuwa ngao, of course ngao ya hisani, hakuna nani. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia mahitaji ya soko. Soko la sasa linahitaji yani linahitaji kitu gani? Sasa wewe ni kwenda kutokana na soko. Kwa hiyo kama umefanya tafiti, ukiona hivyo bodi ya ligi wamefanya hivyo na shirikisho, maana yake ni kwamba wameshafanya utafiti, wameangalia, wameona kwamba kuna mahitaji hayo. Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii hata kama kutakuwa na mechi mbili au mechi nne kama hivyo ambavyo of course bado lakini haijakuwa properly kuelezewa, lakini kwa namna yoyote wala hakuwezi kuwa na shida yoyote, kwa sababu kikubwa ni kufanya kitu ambacho kitakidhi mahitaji ya wakati huo. Na kingine watu wanatakiwa lazima wajue, ndio ni kweli watu reference huwa wanapenda sana kuzungumzia bana, angalia England, angalia Ujerumani, angalia sijui Italy, angalia Ufaransa. Hapana, watu wanatakiwa wajue kuna kitu, yani sio kila kitu kinachofanyika kule basi ndio the best. Hapana, kuna vitu vingine vinafanyika Tanzania ni the best. Ndio maana kuna kitu kunaitwa pest factor. Yani unapotaka kuiga kitu lazima uangalie pest factor. Pest yani political, economical, sociological, technological difference. Yani tunatofautiana. Sisi political tunatofautiana na Uingereza, psychological tunatofautiana, economic tunatofautiana. Kwa hiyo sio kila kitu lazima tuige. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua. Sio kila kitu ambacho wanakifanya labda Venezuela, watu bahati mbaya sana waga reference nyingine hazichukuliwi katika baadhi ya nchi. Unaweza ukachukulia reference labda za Peru, nenda kaangalie Venezuela, nenda kaangalie Indonesia nao wanafanyaje. Kwa hiyo kwa hii hapa ya ngao ya jamii wala hakuna shida, kwa sababu hakuna mwongozo ambao ni wewe shirikisho na wanachama wako mnapangaje mwaka huu kuweza kuchangia kwenye jamii, kwa maana kwa sababu ngao ya jamii ni kuanzisha mfumo, ni kuanzisha msimu mpya, kwamba sasa ile mechi zile zinachezwa kwa ajili ya kwenda kuchangia kwenye jamii, yani kama vile kuomba Mungu, kumwombea Mungu kwamba tuanze salama ili tumalize salama. Kwa hiyo ni kitu ambacho wala hakuna shida yoyote.
Faida kwa vilabu ambavyo vinaenda kushiriki hiyo ngao ni kama ni pre-season, watu wengine wanatafsiri hivyo.
Ndio.
Unaona ni nafasi kubwa ya vilabu kujiandaa vizuri namna wanavyokutana nao.
Of course, siku zote, kwa sababu kucheza hakufanani na kutokucheza. Anayecheza ananufaika kuliko ni ambaye hajacheza. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza mechi kama ile ya ngao ya jamii, maana yake ni kwamba hata kama una try kikosi, unapata nafasi ya kujaribu kikosi chako ambacho kabla ya ligi kuanza tayari kuna vitu utakuwa umeshaviona pale ambapo umefanyia kazi wakati wa pre-season na kuweza kutumia hizo mechi kwa ajili ya kurekebisha. Ingawa pia ngao ya jamii huwa inatumika kwa ajili ya kujenga confidence Kwa wachezaji kwamba tayari mmetoa ngao ya jamii, kwa hiyo huko mbele ya safari tunataka tu labda tupate tena kombe la ligi, tupate tena la FA. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vina manufaa makubwa sana kwa timu yoyote inayoshiriki kwenye mechi za kwanza za ngao ya jamii.
Mimi nataka nikurudishe kwa Yanga. Tumeona msimu uliopita chini ya kocha Nabi ameweza kuwa na msimu mzuri sana. Binafsi hauna hofu ya kwamba ujio wa kocha mpya unaweza kufanya Yanga usiwe na consistency ile ile ya mwanzo?
Mabadiliko ya makocha ni kitu ambacho hakikwepeki, especially kama Nabi ambavyo wameperform katika michuano ya kimataifa, it's obvious lazima kuna vilabu vingine vitakuwa na uhitaji. Yani hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana kutokana na performance ambayo Yanga imeperform na Nabi na CV yake jinsi ilivyo, na hata ungekuwa wewe lazima uangalie kwamba unakwenda, yani objective yako ni nini. Hakuna mtu ambaye anataka aishie tu darasa la pili. Kila mtu anataka afike juu kabisa, the highest level. Awe ni mchezaji, awe ni kocha, anataka afike juu kabisa, the highest level. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana. Kwa hiyo ndio sababu ya kuwepo kwa uongozi, kwa sababu kazi ya uongozi ni kutatua changamoto. Kwa hiyo anapoondoka kama yule kocha ambaye mlikuwa mnamtegemea na ametoa mchango mkubwa, ni jukumu lenu sasa viongozi ku brainstorm kuhakikisha kwamba tunafanyaje ili kuhakikisha tunaziba hili gap la huyu kocha, na kile kile ambacho alikuwa ana deliver huyu kocha, huyu kocha mwingine atakayekuja aweze kudeliver. Ndio jukumu sasa la uongozi ambao wanatakiwa kutekeleza.
Na unadhani ni kwa nini kwa vilabu vingine tofauti na Yanga, Simba na Azam kushindwa kufanya baadhi ya vitu ambavyo tunaviona Yanga na Simba wanafanya? Mathalan, kuanzia katika masuala mazima ya digital, Yanga anaonekana hapo very creative kama ulivyosema, lakini kwa nini hivyo vitu hatuvioni kwa labda Geita na Mwadui?
Sometime unajua moja kati ya manufaa ambayo wananufaika viongozi hata wachezaji wa Yanga na Simba na kwa kiasi fulani pia na Azam kwamba ni ile push ya wapenzi na washabiki. Mshabiki kama hivi unavyoona hapa, washabiki ambao wapo kwa ajili ya kusapoti Yanga, au kama wanavyoenda Simba, washabiki wapo kwa ajili ya kusapoti Simba. Ile pressure ya washabiki ina mchango mkubwa sana wa kusukuma viongozi, lakini pia na kusukuma wachezaji wanapokuwa wanacheza uwanjani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo yanapelekea kufikiria, kwa sababu bila kusukumwa pengine kwa mfano vilabu vya makampuni au vilabu mashirika ya umma ambayo wanakaa tu labda kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo anakaa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndio anatoa oda pale kwa CEO, then CEO nenda katekeleze. Wakati kwenye vilabu vya wanachama kuna mikutano ya matawi ya wanachama, tawi la wanachama Buguruni, tawi la wanachama sijui la Ilala, tawi la wanachama la Temeke, wamekaa matawi, wameenda kumuona mwenyekiti. Hiyo inasukuma sana viongozi kuweza kuwajibika na hata wachezaji kuweza kujituma zaidi kutokana na pressure ambayo inatoka kwa wapenzi na washabiki.
Kwa sababu wachezaji almost karibu wote performance yao imeonekana kuwa katika msimu huu imeonekana kuwa kwenye peak na amekuwa akifanya rotation, amekuwa akiperform. Kwa hiyo hata kwa kocha anayekuja ndio hawezi.